Wanuhibbu ashaba rasulillah, na tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hatupitilizi, hatuvuki mipaka katika kumpenda yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na wala hatujiweki mbali, hatujiepushi na yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na tunamchukia yule ambaye anawachukia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa yeyote ambaye ataendelea kumtukana na kumsingizia na kumlaani Bi Aisha, huyu ni kafiri kwa maafikiano ya Waislamu wote. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi din wa ba'da. Hibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa Allah amlipe kila la kheri Sheikh Abubakari kwa mada yake nzuri alivyoihudhurisha, na watu watakuwa wamefahamu mambo mengi ambayo tumefahamu ni mambo gani yaliyotokea mpaka akauawa Hussein. Mada yangu ya pili na ndio itakuwa ya mwisho kwa leo, tutapanga siku nyingine, labda tunaweza tukapanga watu wakakutana tena. Mada yangu itakuwa inazungumzia taharimu sabbi sahabati radhiyallahu anhum, uharamu na ubaya wa kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika miezi hii na tarehe hizi ambazo zitakuja hapo mbele, kwa matukio ambayo yatakuwa yanafanywa na wale ambao ni watukana masahaba, watawalani na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ni vyema tukajua pia ni nini hukumu ya kuwatukana na kuwalaani masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kabla an natakallama an hukmi sabbi al-ali was-sahabati radiyallahu anhum, kabla hatujazungumza hukumu ya kuwatukana watu wa nyumba ya Mtume na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, alaina an natadhakkara bi anna dinana lam yaj'al lana sabba adatan wa manhajan nasiru alayhi. Tufahamu ya kwamba na tukumbuke ya kwamba dini yetu haijatuwekea utaratibu wa matusi kuwa ndio ibada. Dini yetu haijatuwekea utaratibu wa kuwa kulani na kuwatukana watu wengine hiyo ndio dini. Pamoja na kwamba wao wanaona matusi kwao ni ibada, matusi kwao ni kitu ambacho kinawakurubisha na kuwaweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wanatukana, wanalaani. Ahibatu fillah, hata kikawaida tu kwa watu ambao hawana dini, kajaribu kumtukana mtu ambaye hana dini, uone atakufikisha wapi. Kwa jamii inaelewa ya kwamba matusi ni kitu kibaya. Hata kama mtu hana dini anajua matusi ni kitu kibaya. Sasa sijui sasa huyu mtu ambaye anasema yeye ana dini, dini yake ni dini ya namna gani? Ikiwa watu ambao hawana dini wanaona matusi ni kitu kibaya, lakini yeye ana dini anaona matusi ni ibada kwake yeye. Kwa matusi ni kitu kibaya na kutoa maneno mabaya ni kitu ambacho kimekemewa na dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa almu'minu bita'an, mu'mini hawi ni mwenye kutoani, mu'mini hawi na ulimi wenye kujeruhi, wala la'an, na wala mu'mini hawi ni mtu mwenye kulaani ovyo ovyo, wala alfahish wala albadhi, na wala mu'mini hawi ni mwenye kutoa maneno machafu. Unapomuona mtu anatoani, unapomuona mtu anatukana, unapomuona mtu anasema mabaya kwa mtu mwingine, mtu huyu si muumini wa sawasawa. Muumini anajiweka mbali na mambo hayo. Kwa ndugu zangu katika imani, matusi ni kitu kibaya.
hasa pale unapomtukana mtu ambaye hana hatia ya kutukanwa au hana haki ya kutukanwa, wewe ukawa ni mwenye kumtukana na kumlaani. Lakini pia zimekuja dalili nyingi katika kitabu cha Allah za wazi zinazoonyesha ubaya wa kutukana, kwamba hatutakiwi tuwe ni wenye kutukana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmin, msiwatukane wale ambao wanaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, msiwatukane. Endapo mtawatukana kwa kupitia au kwa sababu ya matusi yenu hayo ya kuwatukana, na wao watamtukana Allah kwa uadui pasina kuwa na elimu. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza tusiwatukane na kuwasema na kuwashambulia washirikina, je, mtu ambaye si mshirikina, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtukana? Zimekuja dalili nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia zimekuja dalili nyingi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikiwasifu na kuwasema vizuri maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna hadithi nyingi ambazo zinatukataza sisi kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu. Mtume kuyasema maneno haya alikuwa anafahamu ya kwamba watakuja watu ambao watakuwa wanawatukana na kuwadhalilisha maswahaba zake. Kwa Mtume akatoa angalizo, akakataza kwamba msiwatukane maswahaba zangu. Falau anna ahadakum, lau mmoja wenu, anfaqa mithla uhudin dhahaba, atatoa sadaka ya dhahabu mfano wa mlima Uhudi, ma balagha mudda ahadihim, asingefikia kibaba cha sadaka ya mmoja wao, sadaka ya kibaba, wala nasifahu, wala sadaka ya nusu kibaba. Hii ni kuonyesha ubora wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, namna walivyoipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe hata ukatoa sadaka, tutolee mfano kama mlima wa Kilimanjaro, hutofikia sadaka ya kibaba. Kibaba ni kuchota mikono miwili, hichi ndio kinaitwa kibaba. Wewe umetoa sadaka kama mlima wa Kilimanjaro, hautofikia thawabu alizozipata sahaba kwa kutoa sadaka ya kibaba kimoja au nusu kibaba. Qala al-Imam Muhyiddin An-Nawawi fi sharh Sahih Muslim, Imam Muslim anasema, Muhyiddin, Imam Nawawi anasema katika kusherehesha Sahihi Muslim, anasema wa'lamu anna sabba sahabati radiyallahu anhu haramun, fahamu ya kwamba kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo ni haramu. Wa min fawahishi almuharramati, na ni katika mambo machafu yaliyoharamishwa. Kwa mpaka hapa, kwa kupitia maneno ya maulama utakuwa umefahamu ya kwamba kuwatukana maswahaba ni haramu, haifai. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sabba ashabi, atakayewatukana masahaba zangu, fa alayhi la'natullahi, ni juu yake laana za Allah, wal malaika, na ni juu yake laana za malaika, wanasi ajma'in, na laana za watu wote. Rawahu Tabarani. Kwa yeyote ambaye anawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa afahamu kwamba kwa kitendo chake cha kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam analaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, analaaniwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia analaaniwa na watu wote.
Hii ni hatari. Lakini pia kuna aqwalu ulama ambazo maulama wameeleza ubaya wa kuwatukana na kuwalaani masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwao qala al-Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah wal jamaa, na miongoni mwa misingi ya ahlu sunna wal jamaa, miongoni mwa misingi yao salamatu qulubihim, ni kusalimika nyoyo zao, wa alsinatihim, na kusalimika ndimi zao, li ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa maana ya kwamba mioyo yetu inatakiwa isiwe na chuki na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndimi zetu zisiwaseme vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika mwenye sifa hiyo atakuwa ni katika ahlu sunnati wal jamaa. Lakini mtu ambaye si katika ahlu sunnati wal jamaa, moyo wake hautosalimika na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ndimi zake au ulimi wake hautosalimika na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah pia akasema, amma man jawaza dhalika, ama yule atakayevuka zaidi ya hapo, ila anzaama annahum irtaddu ba'da rasulillah sallallahu alayhi wasallama, ama atakayevuka mpaka zaidi ya hapo akadai ya kwamba masahaba wa Mtume waliritadi baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallama, walibakia masahaba wachache, walibakia watu wachache. Ibn Taymiyyah anasema huyu mtu huyu hakuna la raiba fi kufrihi, hakuna wasiwasi wala hakuna shaka katika ukafiri wake. Kwa hiyo wengi miongoni mwa wale ambao wanawachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema baada ya kufariki Mtume waliritadi masahaba wengi, walibakia watu wachache sana ambao hawafiki hata 10. Haya ni maneno ya uongo. Masahaba hawakuritadi, walipambana, walisimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupambana na wale ambao walikuwa ni munafiqun, walikuwa wakimuogopa Mtume. Baada ya kufariki Mtume walionyesha yale maovu yao, masahaba walipambana nao na wakawa ni wenye kuwashinda, na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikaendelea kubaki. Ndugu zangu katika imani, Imam Maliki rahimahullahu ta'ala anasema, man shatama ahadan min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama, atakaye mtukana yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Aba Bakrin au ni Abu Bakar au Umara au ni Umar au Uthmana au Muawiya au Amru ibn al-As, fa in qala kanu ala dalalin wa kufrin qutila. Iwe sahaba huyo ni Abu Bakari au Umar au Uthmani au Muawiya au Amr ibn al-As, ikiwa atasema kwamba maswahaba hawa walikuwa wamepotea au walikufuru, mtu huyu anatakiwa kuuawa. Ni haramu, ni halali kumwaga damu yake kwa sababu ya kuwatukana na kuwasema vibaya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasuila al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala amman yashtumu Aba Bakr wa Umara wa Uthmana wa Aisha. Aliulizwa al-Imam Ahmad kuhusiana na hukumu ya mtu ambaye anamtukana Abu Bakar, anamtukana Umar, anamtukana Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaonaje hukumu yao ni nini? Qala, akasema ma arahu ala alislami, sioni kwamba mtu huyu ni Muislamu, huyu mtu hayuko katika Uislamu, ameshartadi, ni kafiri huyu. Qala Subki, Imam Subki anasema tahrimu sabbi Siddiqi, uharamu wa kumtukana Abu Bakar ni Siddiqi radhiyallahu anhu, mafuhumun, uharamu huo unafahamika, Minadini bidharura, katika dini kwa dharura. Binaqli almutawatiri, kwa nukuu ambazo zimenukuliwa na watu wengi, ala husni islamihi, kuhusiana na uzuri wa Uislamu wake. Abu Bakari Uislamu wake ulikuwa ni mzuri. Wa af'alihi, na kuhusiana na uzuri wa matendo yake, matendo yake yalikuwa ni mazuri. Adalatu ala imanihi, matendo ambayo yalikuwa yanafahamisha juu ya imani yake. Wa annahu dama ala dhalika, na kwamba Abu Bakari alidumu akiwa na hali hiyo ya kuwa na Uislamu ambao umekaa mahala pazuri, akiwa na matendo mazuri. Kwa hiyo alidumu na hali hiyo ila an qabadahu Allah ta'ala, mpaka alipochukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha la shakka fihi, jambo hili halina shaka ndani yake. Kwa hiyo Sheikh anatueleza ya kwamba Abu Bakari, nukuu nyingi zinatuelekeza ya kwamba alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni kiongozi mwadilifu. Sasa atakapokuja mtu mwingine anasema Abu Bakari hafai, Muislamu mtu wa namna hii usimuelewe. Waqala Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi, Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi anasema pale alipoulizwa amman shatama Aba Bakrin, kuhusiana na mtu ambaye anamtukana Abu Bakari, faqala, akasema kafirun, mtu ambaye anamtukana Abu Bakari, khalifa wa Waislamu, huyo mtu ni kafiri. Qila, akaulizwa fayusalla alaihi, ikiwa atakufa na hali hiyo ya kuwa yeye anamtukana Abu Bakari, akifa na hali hiyo, je, tutamswalia? Anaswaliwa? Qala la, akasema huyo haswaliwi. Wasuila kaifa yusna'u bihi wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah, akaulizwa atafanywaje sasa na yeye anasema la ilaha illa Allah, tutamfanya vipi? Tutamfanyaje? Qala, akasema la tamassuhu biaidikum, msimguse kwa mikono yenu. Idfa'uhu bilkhashabi, msukumeni na miti, msukumeni kwa mbao. Hatta tuwaruhu fi hufratihi, mpaka mumuingize katika shimo lake, sio katika kaburi lake, mpaka mumuingize katika shimo lake. Hafai hata kushika kwa mkono, kwa sababu anamtukana Abu Bakari radhiyallahu anhu. Waqala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir anasema as-sahabatu kulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu. Inda ahli sunnati wal jamaa, kwa watu wa ambao ni ahlu sunna wal jamaa, wanawaona masahaba wa mtume wote ni waadilifu. Lima athna Allahu alaihim, kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala kuwasifia fi kitabihi al-aziz, katika kitabu chake kitukufu. Wa bima nataqat bihi sunnatu an-nabawiyya, na kutokana na namna ilivyotamka suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, fil madhi lahum, katika kuwasifia wao, fi jamii akhlaqihim, katika tabia zao, wa af'alihim, na matendo yao, wama badhaluhu min al-amwali, na kutokana na yale ambayo wamejitolea miongoni mwa mali, namna walivyokuwa wanatoa mali zao, raghabatan fima inda Allah, wakiwa wanatarajia kuyapata yale yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwa wana hamu ya kuyapata yale yaliyoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min athawabil jazil, miongoni mwa thawabu nyingi, wal jazail jamil, na miongoni mwa malipo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo Ibn Kathir anatueleza kwamba masahaba ni watu waliosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ni watu waliosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini masahaba wametoa mali zao kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo mtu anakuja anamlaani Abu Bakari, anamsema vibaya Abu Bakari, anamtukana Abu Bakari.
Mtu ambaye alitoa mali zake zote akapeleka kwa Mtume, Mtume anamuuliza umebakisha nini nyumbani kwako? Anasema nimembakisha Allah na mtume wake. Ameleta kila kitu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walitoa mali zao kwa ajili ya kuipigania hii dini. Anayemtukana Mtume ukija kumwangalia hakuna chochote alichokitoa, lakini hawa wao walitoa mali zao tena mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye anayepokea mali zao, Mtume ndiye anayepokea sadaka zao. Walifanya kazi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Sheikh Ibn Baz pia aliulizwa kunako na hukumu ya mtu ambaye anawatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajibu akasema annahu kufurun, kitendo cha kuwatukana maswahaba wa Mtume ni ukafiri. Man sabbahum ala al-umumi, yeyote atakayewatukana maswahaba wa Mtume kwa ujumla, au abghadhahum, au akawachukia maswahaba wa Mtume, kafara, huyu atakufuru. La yubghidhuhum illa kafirun, hawachukii maswahaba wa Mtume isipokuwa ni kafiri. Fahum hamalatu sharia, maswahaba wa Mtume wao ndio waliobeba sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibatu fillah, man qadhafa ihda ummahati almu'minina, yeyote atakayemsingizia machafu yeyote katika wake wa Mtume, fa in kanat Aisha, ikiwa atakuwa mke huyo ni Aisha radhiyallahu anha, fahuwa kafirun bil ijma'i, mtu huyo atakuwa ni kafiri kwa maafikiano ya Waislamu wote. Kwa nini? Kwa sababu anakadhibisha na kuikataa Qur'an. Qur'an ilimtakasa Aisha radhiallahu anha pale walipomzulia mengi. Qur'an ilishuka kwa ajili ya kuja kumtakasa Bi Aisha. Kwa hiyo yeyote ambaye ataendelea kumtukana na kumsingizia na kumlaani Bi Aisha, huyu ni kafiri kwa maafikiano ya Waislamu wote. Imam Tahawi amezungumza maneno mazuri sana. Yaqulu al-Imam Tahawi rahimahullah, Imam Tahawi anasema wanuhibbu ashaba rasulillah, na tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, na wala hatupitilizi, hatuvuki mipaka katika kumpenda yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala natabarra'u min ahadin minhum, na wala hatujiweki mbali, hatujiepushi na yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wanubghidhu man yubghidhuhum, na tunamchukia yule ambaye anawachukia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa bighairi alhaqi yadhkuruhum, na pasina haki anawataja masahaba wa Mtume. Wala nadhkuruhum illa bikhair, na sisi hatuwataji masahaba wa Mtume isipokuwa tunawataja kwa uzuri. Hatuwataji masahaba wa Mtume isipokuwa tunawataja kwa kheri. Wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanun, na kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndiyo dini na hiyo ndiyo imani na hiyo ndiyo ihsan. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyanun, na kuwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ukafiri na ni unafiki na ni uovu. Ni maneno mazuri kwa hakika, kwamba sisi tuna wajibu wa kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna wajibu wa kuwatetea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio masahaba wa Mtume wanalaaniwa wewe unacheka, masahaba wa Mtume wanatukanwa unafurahia. Tena watu wa namna hiyo unakaa nao, watu wa namna hiyo wanatakiwa ukaa nao mbali. Tunatakiwa kuwatetea na kuwasema vizuri masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo lengo la kuweka mihadhara kama hii, na mihadhara kama hii itaendelea kwa ajili ya kuwatetea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale watu ambao wanawasema vibaya na kuwalaani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'minun, Ansar masahaba hatawapenda isipokuwa mtu huyo ni muumini. Wala yubghidhuhum illa munafiqun, na maansari masahaba hatawachukia isipokuwa mtu huyo ni munafiki. Faman ahabbahum ahabbahu Allah, yeyote atakayewapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala atampenda. Waman abghadhahum, na yeyote atakayewachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, abghadahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atamchukia. Rawahu al-Bukhari. Yeyote anayehitaji kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala awapende masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeyote anayetaka kuchukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mwisho wa siku aingie katika moto wa Allah, awachukie masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu kana masahaba si watu wa kukaa nao, si watu wa kufanya nao rafiki. Kwa sababu ya kujinasibisha na dini, utawakuta Waislamu wanashirikiana nao katika baadhi ya mambo, mfano maulidi. Na maulidi haya wameyaanzisha wao, wameyazua wao, tukapewa sisi Waislamu. Ndio watu wanang'ang'ana na kuyasoma maulidi na kung'ang'ania maulidi kwamba ndio dini. Utawakuta kwamba wao ndio waanzilishi wa haya maulidi na wao ndio wafadhili wa maulidi haya. Watu wanafadhiliwa maulidi, wanaona kwamba hawa ndio Waislamu, hawa ndio watu tuko nao pamoja, lakini wao wana imani ya kwamba hawa watu hatuko nao pamoja, hawa watu ni makafiri. Katika maneno yao wanasema, ukitaka kumjua mtu kafiri ni yupi, miongoni mwa dalili zake utamuona yeye anamtanguliza Abu Bakari katika ukhalifa, kisha Umaru katika ukhalifa, kisha Uthmani katika ukhalifa. Ukimuona mtu anamtanguliza Abu Bakari, huyu ni kafiri. Hata hawa wanaosoma wenzetu hawa wanaosoma maulidi, Mashia wanaamini ya kwamba hao sio wenzao, kwa sababu hata hao wanaosoma maulidi wanamtanguliza Abu Bakari katika uongozi, kisha Umaru, kisha Uthman. Lakini vile vile wamesema katika maneno yao, kuna mmoja, kwa kumalizia muhadhara wetu, kuna mmoja anaitwa Muhammad Ridha Ar-Ridawi fi kitabihi Kadhabu ala Shia, amesema Muhammad Ridha Ar-Ridawi katika kitabu chake ambacho amekiita Kadhabu ala Shia. Huyu Shia anasema lau anna adiya al-Islami, lau wale wanaodai kwamba wao ni Waislamu wa sunna na wanafuata sunna na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lau ingekuwa wao ahabbu ahla albaiti alayhim salatu wassalam, alayhim salam, wangewapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lattabauhum, wangewafuata. Walamma akhadhu ahkama dinihim, na wala wasingechukua hukumu ya dini yao, anil munharifina, kwa watu waliopinda, kwa watu waovu, kwa watu makafiri. Wasingechukua dini kwa watu wasiofaa. Akawataja hao munharifuna ni akina nani, hao makafiri ni akina nani, hao waliopinda ni akina nani. Akawataja akasema ka Abi Hanifa, kama vile Abu Hanifa, haifai kuchukua dini kwake kwa sababu huyu ni kafiri. Wa Shafi'i, na Shafi'i haifai kuchukua dini kwake yeye kwa sababu amepinda na ni kafiri. Wa Maliki, na Imamu Maliki haifai kuchukua dini kwake yeye kwa sababu ni kafiri na amepinda. Wa Ibn Hanbali, na Ahmadi Ibn Hanbali, hawa hawafai kuchukua dini kwa wao kwa sababu watu hawa hawana dini, kwa sababu watu hawa wamepinda. Maneno hayo yakuta katika kitabu hicho ambacho amekiita Kadhabu ala Shia, ukurasa wa 279. Ndugu zangu katika imani, La Kishia ni pote hatari sana, ni pote ambalo linatofautiana na sisi kabisa, na hata na wao vile vile huwa wanasema kwamba madhehebu yao ni tofauti na madhehebu yetu, dini yao ni dini tofauti na dini yetu. Hata katika swala yao wanavyosali, swala yao ni tofauti na swala yetu. Wao wanaswali ya dhuhuri, wakimaliza kuswali ya dhuhuri wanasali na laasiri, wao laasiri hawana. Lakini pia katika swala zao wanaposwali wanaweka vijiwe mbele mbele, wanavisujudia vile vijiwe. Lakini vile vile wanaposwali swala ya magharibi wanaswali na isha, na maana isha wao hawaji msikitini. Adhana yao ni tofauti na adhana yetu. Adhana yao ina makorokoro mengi, na kwa kuwa huwa inaadhiniwa tena kwa vipaza sauti watu wanasikia. Au dini yao ni tofauti kabisa na dini yetu. Hata katika kuoana kwao, ndoa yao ni tofauti na ndoa yetu. Wao unapohitaji kuoa mke wa siku moja unaruhusiwa katika dini yao, kwamba nafunga ndoa na wewe ya siku moja, na kuoa kwa muda wa siku 3, siku 7, mwezi mmoja, wiki. Baada ya hapo namwacha na oa mwingine. Kwa hiyo makorokoro yao ni mengi ambayo yanatofautiana na sisi. Kwa ndugu zangu katika imani, katika masiku haya ya Muharram ambayo wao wanayatumia katika kuandamana na kutembea mabarabarani wakiwa wamebeba majeneza, wakiwa miguu chini, hawana viatu, wakiwa wanajipiga na kuimba nyimbo za maombolezo. Muislamu kaa mbali na mambo hayo. Maombolezo yamekatazwa, lakini wao kila mwaka wanaomboleza kifo cha Hussein. Hapa mmeelezwa kuna watu ambao wameuawa wengi kwa dhulma, wengi tu, lakini mbona hatujawahi kusikia kwamba wanaomboleza vifo vyao? Kwa hiyo Waislamu tukae mbali na pote hili na tuzitahadharishe na familia zetu, ili wasije wakawa ni wenye kuvalishwa hizo nguo nyeusi ndani ya siku hizi mbili tatu na kupitishwa mabarabarani. Tuwakanye na kila mmoja awe ni balozi wa kulilingania hilo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo utakuwa ni mwisho wa muhadhara wetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.